Zallatul alim zallatul alam. Haya maneno yamesema kuteleza kwa mtu mwenye ujuzi, mwenye elimu ni sawasawa ni kuteleza kwa ulimwengu. Athari yake ni kubwa kuliko wewe na jirani yako unaona ana jambo fulani baya, sio zuri, yuko chumbani huko asikiza mziki au afanya jambo kadha, si jambo zuri, lakini halivuki kwenye nafsi yake au kwenye familia yake. Athari yake iko kwake tu. Mtu kama huyu watakiwa umwendee kwa uzuri, umpe nasaha, umlinganie, kwa sababu hili ni kosa amelifanya yeye kwenye nafsi yake kama yeye. Tumia utaratibu mzuri wa kumfuata au kumwambia au kumpigia simu, kumtumia ujumbe. Huu ni ustaarabu, na pengine akarudi katika haki. Na kama wewe ni dai, wajua kwamba kosa hili kwa fulani na fulani na fulani katika mjtamaa wako umeenea, simama msikitini, lizungumze kwa ujumla jambo kama hili, likemee, likariri jambo hilo, na ujumbe utafika kwa mlengwa. Lakini inapofika wakati sasa anayezungumza ni mtu ana mabehewa ya watu yaliyojaa huko nyuma, na watu wampenda tu, kwa sababu anapozungumza asema qala Allah wa qala Rasul, pengine akaongeza wa qala salaf. Ana umma nyuma yake unamfuata, na anaeleza na anafanya vitu vya batili vinavyoenea katika jamii. Watu wenye elimu na wenye maarifa na wenye kujua haki wanatakiwa wasimame kuwahurumia hao Waislamu kwanza. Maslahatul amma yaangaliwe, maslahi ya watu wote kabla ya maslahi ya mtu binafsi. Hata kama watu watachukia, libainishe jambo lake na liweke wazi kwamba hii si sawa. Na huku ndiko katika kunasihiana katika dini ya Allah jalla wa ala, na huku ndiko katika kupendana, na hii ndio njia sawa ambayo wale watu wa kawaida wengi wenye mapenzi yao binafsi wenyewe hawaipendi. Wewe hata haikudhuru hiyo, usidhurike na hilo. Kuna watu sisi tunawajua, mtu anaogopa kuzungumza ukweli anaojua kuhusu jambo fulani kwa sababu atakhalifiana mtu fulani, mtu fulani ambaye anapendwa na watu, mtu fulani ambaye ana kadha. Sasa mimi nikisema hivi nitakuwa nimepingana fulani, ngoja ninyamaze, tusitaki fitna. Mtu anazuia jambo la haki analolijua. Kwa hiyo sisi tunataka tufungue mlango kunasihiana kwa ajili ya dini ya Allah jalla wa ala na kutiana nguvu katika hilo. Lakini pia katika njia muhimu kabisa ya watu kupendana kwa ajili yake Allah ni kuombeana dua an dhahri alghaib. Mtu kumwombea dua ndugu yako wakati yeye mwenyewe hayuko, hili linathibitisha mahaba yako kwake, bali katika faida zake na malaika nao watakupenda na Allah atakupenda, na lile la kheri utakalomuombea na wewe waombewa na malaika upate mfano wake. Sasa wewe ni faida namna ilivyokuwa faida kubwa. Wewe pengine umepata nafasi katika swala zako za usiku au swala za mchana au wakati umefunga, umepata nafasi ya kuomba dua, ukamkumbuka ndugu yako, ndugu yangu fulani kwenye masaibu fulani, ya Allah muondoshee uzito alionao, ya Allah mfanyie wepesi kwenye mambo yake, ya Allah. Ukamuomba Allah, kila unavyoomba kumwomba, ile ni alama ya kwamba wewe wampenda, na malaika wakwambia Allah subhanahu wa ta'ala na wewe akupe mfano wake. Uone faida hiyo. Ya Rabbi, muongoze moyo wake, mpendezeshe imani katika moyo wake, ya Rabbi muhifadhie familia yake, ya Rabbi mkunjulie riziki yake, ya Rabbi, bila wala mwenye hajui wala usimwambie kama nimekuombea kweli kweli wewe. Wewe pata fursa muombe. Kuombeana kheri ni katika alama na katika vitu vyenye kuthibitisha mapenzi baina yako na huyo ndugu yako mu'min. Muombee kheri. Unaona na jambo ambalo si zuri, muombee kwa Allah amuondoshee jambo lile. Ndivyo tunapotakiwa, na tuna nafasi ya kuomba sisi, fursa nyingi tuko nazo. Tuombe ndugu zetu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana Wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kuwaombea watu ndio sunnatul awliyai wasalihin. Kuwaombea Waislamu wenzako, kuwaombea kheri ndio mwenendo waliokuwa nao watu wema na mawalii wa Allah, vipenzi wake subhanahu wa ta'ala. Kwa muombee ndugu yako. Lakini pia vile vile katika njia nzuri, kuna mambo mengi ya kusema. Naona katika hili ningeishia hapa. Katika upande wa wanawachuoni ni kama nilivyoeleza kwamba miongoni mwa haki zetu sisi kwa wanawachuoni katika kuwapenda ni kuzijua haki zao, kujua haki za wanawachuoni. Miongoni mwa haki hizo ni kuwapa nafasi zao na kurejesha mambo kwao, kama anavyoeleza hapo Abu Muslim, Abu Idris al-Khawlani kwamba watu idha ikhtalafu fi shay'in asnaduhu ilayhi, watu walipokuwa wanapokhtalifiana kwenye jambo lolote wanaliegemeza kwake, wanarudi. Huu ndio utaratibu, ndio haki ya wanawachuoni, turejee kwao katika mambo yetu. Kuna fatwa bana hii, wanawachuoni wanaeleza hivi na hivi, mwanawachuoni fulani na basi qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-salaf, fatawa za wanawachuoni, kwa sababu Qur'ani na Sunna ndizo zinazotuelekeza sisi turudi kwao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Si Qur'an tuambiwa tufuate kitabu na Sunna? Naam, tufuate kitabu na Sunna, na kitabu na Sunna cha tuelekeza tuulize kina nani? Ahlul ilm. Turudi kwao tuwaulize, tumetatizika katika jambo, lakini jua ni wanawachuoni gani wanaokubalika katika misingi ya sawa. Turudi kwao. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kujishughulisha na ilmu wanaoitoa na kuwasifu hao wanawachuoni, kuwataja kwa kheri, kuwataja kwa uzuri, kuwapendezesha watu wawapende wanawachuoni hao, lakini pia vile vile adhabu an a'radihim, kuzitetea heshima zao, kuzitetea heshima zao zisivunjwe. Na hii haiti taasub kwamba kuna watu wanataasub na baadhi ya wanawachuoni na hili jambo la si taasub. Kumpenda mtu kwa ajili ya Allah haiti taasub. Hili ni jambo la kwanza. Na kufuata maelekezo ya wanawachuoni waliosimama katika haki si taasub, hasa wanapozungumza kwa dalili, kwa adila za kisheria. Na hapa ndio tofauti inapoingia baina yetu sisi na watu wa batil, watu wa bid'a, watu waliopinda kuiacha njia ya haki. Utofauti unakuja katika jambo hili. Wewe si as-salafi, unajinasibisha na njia ya wema waliotangulia. Sasa tofauti iliyopo baina yako wewe na mwingine ni katika kuweka nafasi ya wanawachuoni, alikuweka wanawachuoni katika nafasi yao kwa mahaba na kuwapenda. Hao wengine hawajali. Mtu katika wanawachuoni anaweza kuwa katika batil, yani asili yake ni batil, amepatia haki. Sisi hatuwezi kurudi kwake kwa sababu kuna haki fulani na haki fulani ameipatia, tutachukua la haki. Lakini pamoja na hivyo sisi hatuwezi kurudi kwake kwa sababu huyu si katika wanawachuoni walisimama katika misingi ya haki. Wanawachuoni wa kihizbi, wanawachuoni wa kisufi, wa kishia na wengineo. Hatuwezi sisi kuchukua elimu kutoka kwao eti kwa sababu kuna Shia akazungumza haki, basi maadamu kasema haki ile, basi huyu pia mwanachuoni. La, haina maana. Hata alyahudi wa nasara wakati mwingine wanazungumza maneno ya haki, lakini sisi hatuwezi kuchukua ilmu kutoka kwao, kutoka kwa Mayahudi na Manasara katika jambo la dini yetu, eti kwa sababu kuna haki fulani wameipatia. Hivyo hivyo Rafidha, hivyo hivyo Sufia na wengineo. Sisi tunalazimiana na wanachuoni wa Ahli Sunna, na haki iliyomo kwa Ahli Sunna imejitosheleza kutoka kwa wengine. Sasa tahadhari, ndugu yangu Muislamu, kuwapenda watu wasiostahiki kupendwa katika wanaovyuoni na wengineo.
Hapa si nitakuwa nimezungumza kwa ujumla jumla sana, nitakuwa sieleweki au nimeeleweka, lakini najitahidi kuzungumza kwa ikhtisar mnielewe, lakini labda kwa sababu kukosa ule ufasaha wa kulifupisha jambo naona kama hamnielewi. Basi kuja wakati uliobakia ni nafasi ya maswali tu. Pengine kwenye maswali nitafafanua.